Hizi ni tamthilia 10 ambazo zimeweza kufanya vizuri katika mwaka 2023. Tunajua mwaka huu kulikuwa kuna tamthilia nyingi ambazo zimekuwa zikirushwa katika TV mbalimbali za hapa Tanzania, lakini hizi ni zile top 10, yani tamthilia ambazo ni kali na zilizokuwa zikiwapendeza watu wengi. Kabla tujaendelea, basi usisahau kusubscribe, lakini fuatilia video hii mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujua tamthilia gani imeshika namba 10, tamthilia gani imeweza kushika namba 1. Tamthilia inayoshika nambari 10 ni tamthilia ya Jeraha. Tamthilia ilikuwa ikionyeshwa katika kingamuzi cha Azam katika chaneli ya sinema zetu. Lakini pia tamthilia namba 9 ambayo imefanya vizuri kwa mwaka 2023 si nyingine bali ni tamthilia ya Pazia. Tamthilia hii imeweza kufanya vizuri sana katika mwaka 2023, ilikuwa ikionyeshwa katika kingamuzi cha DSTV katika chaneli ya Maisha Magic. Lakini pia tamthilia nambari 8 hii si nyingine bali ni tamthilia ya Zahanati ya Kijiji. Tamthilia hii bwana imeweza kufanya vizuri sana mwaka huu 2023 na ilikuwa ikionyeshwa katika kingamuzi cha Azam katika chaneli ya sinema zetu.
Lakini pia
Tamthilia iliyoshika nambari 7 kwa mwaka huu si nyingine bali ni tamthilia ya Mtaa wa Kazamoyo. Imefanya vizuri sana na ilikuwa ikionyeshwa katika chaneli ya sinema zetu katika kingamuzi cha Azam na bado inaendelea kufanya vizuri kwa mwaka huu 2023. Lakini pia tamthilia iliyoshika nambari 6 hii sio tamthilia nyingine bali ni tamthilia ya Fungu Langu. Tamthilia hii bwana, kama uliwahi kuifuatilia basi tamthilia ilikuwa ni moja ya tamthilia kali sana hii. Ilikuwa ikionyeshwa katika kingamuzi cha Azam katika chaneli ya sinema zetu. Ilikuwa bonge la tamthilia. Tamthilia inayoshika nambari 5 hii si nyingine bali ni tamthilia ya Huba. Hii bwana inaonyeshwa katika kingamuzi cha DSTV katika chaneli ya Na hii tamthilia bado inaendelea, imekuwa ni tamthilia ambayo ikifanya vizuri miaka yote na bado inaendelea kuonyeshwa na haina dalili ya kuisha.
Maisha Magic Bongo.
So ni bonge ya tamthilia inayoendelea. Imefanya vizuri 2023 na bado inaendelea kufanya vizuri. Tamthilia inayoshika nambari 4 hii si tamthilia nyingine bali ni tamthilia ya Lolita ambayo inaonyeshwa katika kingamuzi cha Azam katika channel ya sinema zetu. Ni tamthilia ambayo inaendelea lakini iko mwishoni na inafanya vizuri sana tamthilia. Kama ulikuwa ukifuatilia tamthilia hii, basi tamthilia hii unaweza kuungana na mimi kuthibitisha kwamba tamthilia hii imefanya vizuri na ilikuwa bonge la tamthilia, iko ukingoni kuisha. Tamthilia namba 3 na ni tamthilia ya Mchongo, nayo ilikuwa ikionyeshwa katika kingamuzi cha Azam katika chaneli ya sinema zetu. Hii nayo ilikuwa bonge la tamthilia, lakini kwa sasa imeweza kuisha. Kama ulikuwa ukifuatilia tamthilia hii, basi unaweza kuungana na mimi. Tamthilia ilikuwa ni nzuri sana sana. Lakini pia tamthilia ambayo imeweza kushika nambari 2, hii si tamthilia nyingine bali ni tamthilia ya Ripoti. Tamthilia hii imekuwa ikionyeshwa katika kingamuzi cha Azam katika chaneli ya sinema zetu. Kama ulikuwa ukifuatilia, basi unaweza kuungana mkono na mimi kwamba Ripoti ilikuwa ni bonge la tamthilia, yani kwamba ilikuwa inaenda nyuma mbele, yani hujui yani hitimisho ya tamthilia itakavyokuwa, yani huwezi kuguess. Kwa hiyo ilikuwa ni bonge la tamthilia na iliweza kusimamiwa na JB. Ni tamthilia ambayo iliandaliwa na JB na ikawa inarushwa katika kingamuzi cha Azam. So ilikuwa ni bonge ya tamthilia. Basi tamthilia nambari 1 ambayo imekuwa ikifanya vizuri miaka na miaka hii si nyingine bali ni tamthilia ya Jua Kali. Hii tamthilia kama uliweza kuifuatilia kuanzia mwanzo mpaka ilipofikia, hii ni tamthilia moja nzuri sana na haionyeshi dalili yoyote ya kuisha, kila siku visa vipya. So ni bonge la tamthilia kwa mwaka huu. Basi ni tamthilia ambayo imeweza kufanya vizuri kushinda tamthilia zote. Hii ndiyo tamthilia namba 1 ambayo inafanya vizuri. Tamthilia hii inaonyeshwa katika kingamuzi cha DSTV katika chaneli ya Maisha Magic Bongo. Ya ni bonge la tamthilia na ndio inatushikia nambari 1. Basi kama ni mara yako ya kwanza usisahau kusubscribe channel hii, lakini pia kufuatilia ili uweze kupata mambo mazuri ambayo yanapatikana katika channel hii. Asante na karibu tena.